Kumbe unaweza ukaishi na mtu asiye na akili za kwake. Sasa ndio niulize, anakuwa na akili za nani mchungaji? Wewe, kuna watu wanafanya vitu mpaka unajiuliza, hivi kweli ni akili yake kweli? Ni akili yake kweli inayomfanya fanye haya anayofanya kweli? Unakutana na mtu amelewa mpe, amelala kwenye mtaro, alafu ni baba wa familia. Unajiuliza, hivi kweli kulala kwenye mtaro ni akili za kwake kweli? Mwingine anaacha mke wake kabisa kabisa, anamwacha mke wake anateseka na watoto na mapango ya nyumba na vitu gani, anahamia kwa kahaba, ametelekeza watoto, anahamia kwa kahaba aliye na watoto wa mwanaume mwenzake. Yeye anaenda pale kumsaidia kulea, kununua nyama, kusomesha. Hivi kweli huyu baba tukimpeleka maabara, akili za kwake kweli? Yaani asahau watoto wake, akalea watoto wa kahaba kweli? Ni akili za kwake kweli? Kwamba kweli kweli, kwa wakati mwingine mama, yawezekana huko hapa ulikuwa unajiuliza, mchungaji, kweli nilikuwa sijapata akili, maana mume wangu amenitelekeza, yupo huko kwa makahaba, yupo huko kwa watu wa malaya, mshahara wote anapeleka kule, mimi nateseka na watoto wa kwake. Tena watoto wenyewe hawezi hata kuwakataa, ni copyright. Ukiona sura yake amekopi na kupaste, ni wa kwake kabisa. Alafu anawatelekeza, anaenda kula kwa makahaba, analala kwa makahaba, pesa zote kwa makahaba. Hivi kweli huyu sio wa kumhurumia? Akili sio za kwake. Adui amenyang'anya akili, ameweka za kwake. Huyu akikutana na Kristo akamuokoa, akili zake zitarudi. Amen, zitarudi. Hizo akili za mume wako sio za kwake. Adui amechukua akili zake, ameweka matakataka ya kwake. Ndio maana wakati mwingine unalalamika, mama, nimetelekezwa, mchungaji, nimesuswa, yani kwa kweli mume wangu simuoni, sijui ameenda wapi. Akili zimechukuliwa. Tumeleta mkutano huu ili urudishe akili za watu wale ambao zimeibiwa ziweze kurudishwa, wawe na akili za kwao timamu. Maana sasa hivi kile anachokifanya sio yeye. Yule kijana alijikatakata mpaka mwili, katakata kabisa, amegoma kulala nyumbani, analala makaburini. Hivi kweli kwa akili ya kawaida unaweza kulala kaburini kweli?